الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أجمع رسول الله صلى الله عليه وآله الخروج إلى الحج في سنة 10 من مهاجره، وأذن في الناس بذلك، فقدم المدينة خلق كثير يأتمون به في حجته تلك التي يقال عليها حجة الوداع. Aliazimia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka kwenda kuhiji mwaka wa 10 kutoka hijra ya Maka kwenda Madina, na tukio hilo Mtume akawatangazia watu, wakatoka watu wengi wa Madina wakiongozana na Mtume. Hija hiyo aliyoitangaza Mtume akatoka na watu wengi inaitwa Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga, na vile vile inaitwa Hijjatul Islam, hija ya Uislamu, na vile vile inaitwa Hijjatul Balagh, hija ya kufikisha, na vile vile inaitwa Hijjatul Kamal, hija ya kukamilika dini, na vile vile inaitwa Hijjatut Tamam, hija ya kutimia. Na hakuwahi kuhiji tena Mtume hija nyingine yoyote isiyokuwa hija hii aliyohiji mpaka Mwenyezi Mungu akamuondoa duniani. Akatoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutoka Madina akiwa ameoga, amejitia manukato, anatembea kwa mguu, amevaa nguo mbili, na hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mwezi 5 au mwezi 6 Dhulqaada mfungo pili. Akatoka pamoja na wake zake wote katika hija hiyo, na akiongozana na watu wa nyumbani kwake, familia yake, na gurupu kubwa la Muhajirina pamoja na Answari. Na vile vile yalitoka makabila mengi tu ya Waarabu ambayo yanaishi kando kando ya Madina. Zilipokaribia siku za Mtume kutoka kuelekea kwenye hija hii, ukatokea ugonjwa wa kuambukiza, jambo ambalo lilifanya watu wengi waache kutoka pamoja na Mtume. Pamoja na ugonjwa huo uliotokea, limetoka na Mtume gurupu kubwa ambalo la yaalamuha illa Allahu Ta'ala, hakuna anayejua idadi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wengine wanasema watu waliotoka na Mtume Madina na pembezoni mwake ni 90,000, ni watu 90,000. Wayuqalu mi'ata alf wa 14,000, wengine wanasema ni 124,000. Na vile vile kuna watu wanaosema kwamba walikuwa ni 100,020,000, ni 124,000, na kumesemwa ilikuwa ni watu 124,000 na 20,000 afwan, na kumesemwa kwamba walikuwa ni wengi zaidi ya hao tuliowataja. Taban hawa ni wale waliotoka na Mtume kuongozana naye kwa pamoja. Ama wale waliohiji na Mtume kama vile wakazi wa Maka Na wale ambao walikuja kutoka Yaman pamoja na Ali pamoja na Abu Musa al-Ash'ari ni wengi zaidi ya idadi tuliyoitaja. Mtume alipomaliza ibada yake ya hija akawa anataka arudi, na akiwa na gurupu kubwa la hao watu niliowataja, Mtume alifika mahala panaitwa Ghadir Khum katika mtaa unaoitwa Juhfa, ambao mtaa huo ndio zipo njia za watu wanaoelekea Madina, wanaoelekea Misri na wanaoelekea Iraki. Na hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi mwezi 18 mfungo 3. Akashuka Jibril alayhi salam na maneno ya Mungu yanayosema, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik, ewe mtume fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako kutoka kwa Bwana wako, mpaka mwisho wa aya. Akamuamrisha amtangaze Ali kuwa ni kiongozi wa watu na afikishe ujumbe ulioshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni wilaya na usimamizi na ukhalifa wa al-Imam Ali. Na walikuwa baadhi ya watu wanakaribia kufika Juhfa na wengine wamepita wameshatangulia. Mtume akaamrisha wale waliotangulia warudi nyuma na ambao hawajafika wafike mahala hapo. Mtume alipofika mahala hapo palipokuwa pana miti ya misamurati, miti ambayo inakuwa na miba mirefu iliyosongamana, Mtume akaamrisha watu washuke mahala hapo. Tarikhi inasema hata idha akhadha alqaumu manazilahum, mpaka watu walipokuwa wamekaa vizuri, Mtume akatoa amri ya kuadhiniwa swala ya adhuhuri. Ilipoadhiniwa swala ya adhuhuri, Mtume akaswali jamaa pamoja na masahaba zake chini ya miti niliyoisema, na ilikuwa ni siku ya jua kali mno, yauman hajira yadau rajulu ba'dha ridaihi ala ra'sihi, jua lilikuwa ni kali mno kiasi masahaba walikuwa wakikata kanzu za mikono yao au nguo walizokuwa nazo, mtu akiweka juu ya kichwa na chini ya miguu kwa sababu ya joto na moto wa ardhi waliokuwa wanakanyaga. Mtume sallallahu alaihi wa ali akatengenezewa kama kibanda hivi kilichostiriwa na baadhi ya miti na sogi na baadhi ya makombo ya nguo zinazotandikwa kwenye farasi. Mtume alipomaliza kuswali, kama khatiban wasata alqaum, akasimama katikati ya watu mchana wa mwezi 28 wa Dhulhijja ambayo ilikuwa ni jana, akiwa amesimama na watu wanamsikia. Rafi'an aqiratahu faqal, akanyanyua sauti yake kwa nguvu, watu wote waliohudhuria wakasikia maneno yafuatayo. Akasema, alhamdulillah wanasta'inuhu wa nu'minu bihi, sifa njema zinamstahiki Mungu, tunamtaka msaada, tunamuamini, tunategemea kwake, na tunataka hifadha na shetani na shari ya nafsi zetu na matendo mabaya tunayoyafanya. Hakuna anayeongoza isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, wala hakuna anayempoteza yule ambaye Mungu amemuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri ya kwamba hapana mola isipokuwa ni Allah, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Amma ba'd, enyi watu, hakika amenipa habari Mwenyezi Mungu ya kwamba hapewi umri mtume yoyote isipokuwa umri wa mtume aliyekuwa kabla yake, na hakika mimi huenda wakati wowote nikaondoka duniani. Wa inni mas'ulun, na mimi nitaulizwa siku ya Kiyama. Wa antum mas'ulun, na nyinyi vile vile mtaulizwa. Allahu akbar. Kwa kuwa hutuba yangu nimeamua nisome hutuba tu, lakini kote kulikuwa na maneno ya kusema humu, lakini sisemi kwa sababu Sheikh ndo alikuwa msemaji.
Wa inni mas'ulun, na mimi nitaulizwa. Wa antum mas'ulun, na nyinyi kesho siku ya Kiyama mtakwenda kuulizwa. Famadha antum qailun, je, mwasemaje? Masahaba wakamwambia Mtume, nashhadu annaka kad ballaghta, tunashuhudia umefikisha ujumbe, umetoa nasaha, umepambana, Mungu akulipe kila la kheri. Mtume akasema tena, alastum tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nyote hapa nyinyi simnakiri ya kwamba hapana mola isipokuwa Mungu na Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, wa anna jannatahu haq, na kwamba pepo yake ni kweli na moto wake ni kweli, na kwamba kifo ni kweli, na kwamba kiama kitakuja hakina shaka ndani yake, na kwamba Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote walioko makaburini. Masahaba wakamwambia Mtume, nashahadu bidhalika, tunalishuhudia hilo ni kweli. Qal, Mtume akasema, Allahumma shahad, Mungu shuhudia. Alafu akasema Mtume, ayuhannas ala tasmaun, enyi watu hivi hamsikii? Masahaba akamwambia Mtume, naam, tunasikia vizuri, sema unachokitaka ya Rasulallah. Mtume akasema, jamani, hakika mimi nitakufa muda si mrefu, na nitawatangulieni kwenda kwenye birika, na nyinyi nyote mtakuja kwenye birika, na ukubwa wa birika hiyo ni masafa yaliyoko Iraki, la yaliyoko yaliyoko Iraki na Yaman, baina Busra wa Sanaa. Ndani yake kuna gilasi nyingi kwa idadi ya nyota. Gilasi hizo zimetengenezwa kwa fedha. Ebu angalieni kwa makini, naondoka na waachilieni vizito viwili. Je, mtaviangalia vipi? Sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulallah, wa mathiqlani, vizito hivyo viwili ni nini na nini? Mtume akasema hivi, kizito cha kwanza ni kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu hicho ncha moja iko mbinguni na ncha nyingine iko hapa ardhini, na Mwenyezi Mungu amenipa habari. Aha, na ncha nyingine iko mikononi mwenu. Kwa hivyo kamataneni na kitabu cha Mungu wala msipotee. Na cha pili ambacho ni kidogo ni itrati, ni kizazi changu, ni viongozi baada yangu mimi, ni wanangu. Na Mwenyezi Mungu amenipa habari kwamba vizito viwili hivyo, kitabu na itra, lan yatafarraqa, havitoachana milele, hata yarida alayya alhaud, mpaka siku ya Kiyama vyote viwili vije kwenye birika. Nikamuomba Mwenyezi Mungu hilo akanipa. Kwa hivyo Wazaramu, fala tuqaddimuhuma fatahlaku, msije mkavitangulia viwili hivi mtaangamia. Wanyamwezi, wala tuqassiru anhuma fatahlaku, na wala msije mkajifanya mnajua zaidi kuliko viwili hivi. Alafu nitasema Kiarabu hapa sasa, thumma akhadha biyadi Ali, alafu akaukamata Mtume mkono wa Ali, farafaaha, mudhafu wa mudhafun ilaihi, akaunyanyua, hatta ru'ya bayadu abatihima, mpaka weupe wa makwapa yao, makwapa ya Mtume na Ali yakaonekana. Waarifahu alqaumu ajma'un, na watu wote wakamuona, wakauona mkono wa Ali na mkono wa Mtume. Faqal, Mtume akasema, ayuhannas, enyi watu, enyi watu, man aula nnasi bilmuminina min anfusihim, nani anastahiki Kuwa mtawala wa watu kuliko hao wenyewe? Narudia tena, nani anastahiki kuwa msimamizi wa mambo ya mtu kuliko yeye mwenyewe? Masahaba wakamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndiye anayejua nani anastahiki awe kiongozi wa mtu kuliko yeye mwenyewe. Qal inna Allaha maulaya, Mungu ndiyo mtawala wangu na kiongozi wangu. Wa ana maula almu'minin, na mimi ndiyo kiongozi msimamizi wa waumini. Kwa hivyo wa ana aula almu'minin, na mimi kwa waumini wote ndiyo nastahiki kuwasimamia mambo yao kuliko wao wenyewe. Kwa hivyo faman kuntu maulahu sho faaliyun. Narudia tena, faman kuntu maulahu faaliyun. Naomba salawatu basi. Faman kuntu maulahu faaliyun maulahu, yule ambaye mimi ndiyo mtawala wake, mimi ndiyo msimamizi wake, mimi ndiyo bwana wake, mimi ndiyo marjaa wake, mimi ndiyo shekhe wake, mimi ndiyo mwalimu wake, fa aliyun maula, Ali ndiyo mtawala wake. Man kuntu maulahu fa aliyun maula. Yaquluha thalatha marrat, akalisema hilo Mtume mara tatu. Imam Ahmad bin Hanbali katika sunani yake anasemaje? Mtume akalisema hilo mara nne. Alipomaliza hivyo Mtume akasema hivi, Allahumma wali, Mungu yule ambaye atamkamata Ali awe yeye ndiyo msimamizi wa mambo yake, ndiyo kiongozi wake, Mungu kuwa naye. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Waadi man aada, na yoyote atakayempiga vita Ali kwamba hamfai, kwamba hastahiki, Mungu mpige vita. Wa ahibba man ahabba, mpende atakayempenda Ali. Wa abghid man abghadha, mchukie atakayemchukia Ali. Wansur man nasara, msaidie atakayemsaidia Ali. Wa khadhul man khadhala, mtelekeze atakayemtelekeza Ali. Wa adri lhaqa ma'ahu haithu dar, na siku zote haki ipitishe kwenye kinywa cha Ali. Ala falyuballigh shahidi lghaib. Jamani, ambao hawajafika leo hapa wachukue hizi habari wawapelekee ambao hawajakuja. Ala falyuballigh shahid alghaib. Thumma lam yatafarraqu, hawakuondoka pale mpaka Jibrili akashuka na maneno ya Mungu, siku hii ya leo nimeikamilisha dini yenu na nimeitimiza neema iliyokuwa kwenu na nimeridhia kwamba Uislamu ndiyo dini. Mtume akasema Allahu akbar, Mungu ni mkubwa. Ala ikmali din, kwa kukamilika dini na kutimia neema na kuridhia Bwana wangu risala yangu. Narudia tena, na kuridhia Mwenyezi Mungu ujumbe wangu niliyotumwa nao na utawala kwa Ali bin Abi Talib baada yangu mimi.
Baada ya hapo masahaba wakawa wanakwenda kumpa hongera Ali, wakiwemo khalifa wa kwanza na khalifa wa pili, wakamwambia Ali maneno yafuatayo: bakhin bakhin, hongera hongera, laka yabna Abi Talib, hongera yako ewe Ibn Abi Talib, asbahta wa amsaita maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina,
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
umepambaukiwa na umechewa na jua, ni kiongozi wangu mimi na ni kiongozi wa waumini wote wanaume na ni kiongozi wa waumini wote wanawake. Akasema Ibnu Abbas, wajabat wallahi fi a'naqi alqawm, wajabat wallahi fi a'naqi alqawm, wajabat. Simmesema bakhin bakhin, hongera, ni kiongozi wangu. Hilo limethibitika, limekushakaa, huyo ndiyo kiongozi wenu. Hassan bin Thabit akamwambia Mtume, ya Rasul Allah, idhan li an aqula fi aliyin abyatan tasma'uhunna, nipe ruhusa nitengeneze mashairi mawili matatu, nitengeneze maneno mawili matatu, nitengeneze kijishairi watu wasikie. Hassan bin Thabit akawaambia, ya ma'ashara mashikhata Quraish, enye wazee waheshimiwa, maneno ya Mtume atba'uha qawli bishahadatin min rasulillahi fil wilaya madiya, nataka niizungumze wilaya. Akatamka mashairi na beti zake maarufu, yunadihimu yawma alghadiri nabiyuhum bikhummin fasma' birrasuli munadiya. Yunadihimu yawma alghadiri nabiyuhum, anawaita wao siku ya Ghadiri Khum, mtume wao, bikhummin, mahala panaitwa Khum, fasma' birrasuli munadiya, hebu msikilize vizuri mtume kitu alicho kilingana na kukisema. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum